Asante.
Michezo mitano mmepata ushindi mchezo mmoja peke yake. Hii inaashiria ugumu wa kurejea kwenye ligi kuu.
Hapana, ligi imekuwa na ushindani mkubwa sana msimu huu. Tumecheza michezo mitano, kati ya michezo mitano tumepoteza michezo miwili, tumetoka sare michezo miwili, tumeshinda mchezo mmoja, tuna alama pointi 5. Unajua mwanzo wa ligi vijana hawajafunguka sababu wametoka kwenye mazoezi makali ya msimu mpya, maandalizi ya ligi. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda nadhani mili yao inafunguka na tutafanya vizuri. Ukiangalia mchezo ambao tumeucheza leo, tumecheza kwa kiwango bora sana, vizuri sana. Tena tumechezesha vijana ambao wengi wao wanatoka chini ya miaka 20. Tunatengeneza uzoefu ili baadaye wawe wachezaji wazuri wa nchi hii. Sasa bila kuamini vijana hatutafika mbali. Sasa taifa hili sasa hivi ukiangalia vilabu kadha nchini vinajali wachezaji wa nje kuwaleta nchini, lakini Mtibwa tuna lengo la kusema kwamba ili taifa nalo lijivunie vijana ambao wanatakiwa kupata uzoefu, si tunawatengeneza na baadaye wanakuwa wachezaji wazuri wa nchi. Kwa hiyo usishangae kufungwa kwetu leo kunawafanya vijana wetu wengi ambao tumewaamini kupata uzoefu na baadaye watakuwa wachezaji wazuri wa klabu ya soka ya Mtibwa.
Wakati mnauelekea mchezo ni kama uliwapa nguvu vijana wako kusema Yanga wanafungika, lakini hicho walichokifanya ni kama wamekufunga mdomo ama wameonyesha ukubwa wako.
Hakika niseme Yanga wametumia uzoefu mkubwa. Ukiangalia goli la Mohamed Shabalala mita kama 40 la umbali, hata mlinda mlango hakutegemea. Alijua Yanga wanacheza pasi fupi fupi, lakini baadaye Mohamed Hussein alipiga shuti ambalo lilimshindikiza mlinda mlango wetu. Hata ukiangalia goli la pili, uzembe wa walinzi kidogo, walimwacha liambamba na mpira, uzoefu ule mshambuliaji nayo kutumika kupata goli la pili. Lakini tunaamini tuna kikosi kizuri, kwetu ni mwanzo mzuri, tutakaa chini tuone wataalamu wetu wa ufundi, tutafanya vyema kwenye ligi hii.
Sasa unaomba radhi kwa kauli ile ya kwamba Yanga wanafungika ama
Siwezi kuomba. Kwanza nchi hii sasa hivi nipongeze jambo moja la msingi sana. Waamuzi wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Nimefuatizia viwanja kadha wa kadha, na kauli ya rais wa shirikisho la mpira la Tanzania Wallace Karia, naamini ile kauli yake ya kutaka waamuzi watende haki kwa sheria 17, naamini naona nashuhudia, na niwaombe sana waamuzi wa Kitanzania ambao wanachezesha ligi kuu wawe hivyo, ili tuone watu wanapata furaha ya kurudi viwanjani kuona michezo ya ligi kuu ya NBC.
Yanga hawajafungika bado, hauombi radhi?
Siwezi kuomba radhi, wametumia tu. Ni timu kubwa, lazima ukubali. Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wengi wa kigeni. Kwa hiyo wametumia udhaifu wetu na kutumia mlinda mlango ule alikuwa makini sana wa Mtibwa. Waliona wapige mipira kushitukiza, ambayo yeye baadaye alikuja kugundua kwamba hawa Yanga lazima nikae macho nao. Lakini nasema udhaifu wetu, makosa yetu yametugharimu, wale wamechukulia kutufunga magoli mawili.
Kwa mwenendo wa ligi ulivyo, mechi tano hizi, mnajiona mkibaki kwa ugumu wake?
Kubaki tunabaki, klabu kubwa. Tumeshamaliza kwenye ziara ambayo tulifanya msimu uliopita kwenye championship. Tutajipanga na ujio wa kocha na kuja nchini wakati wote, kocha mkuu ambaye tumeshamalizana naye, na inawezekana wiki moja kuanzia sasa atatua nchini ili aweze kuongoza kikosi hiki. Kikosi hiki sasa hivi kiko chini ya wachezaji wa zamani wa Mtibwa, Awazi Juma Maniche yuko, Shaban Musanditi na Salim Bonde, ambao wanalazimika sasa kupata kocha mkuu aweze kusimamia masuala ya kiufundi ndani ya Mtibwa.
Asante sana.
Asante.